Zubeda, nakupata vizuri.
Naam, kuna yepi mapya kuambatana na matukio ya uchaguzi uliofanyika mapema leo?
Naam, shukran sana mwenzangu Zubeda Kome. Tuko hapa katika kaunti ya Makueni, hususan mahala ambapo matokeo ya uchaguzi huu mdogo wa kaunti ya Makueni unaendelea. Naam, Zubeda, tuko kugusia masala ambayo yanachipuka katika kaunti hii ni kuwa hii leo basi wakazi waliweza kujitokeza katika eneo hili ili kuweza kupiga kura kumchagua seneta wao wa pili. Kwa sasa basi tuko hapa katika mahala ambapo hesabu ya kura inaendelea. Ni vituo 914 katika maeneo bunge 6 katika kaunti hii ya Makueni. Na Zubeda, tuko kugusia ni kuwa kwa sasa mgombea wa kiti cha Wiper, wadhifa wa useneta Mutula Kilonzo Junior ambaye pia ndio anaongoza katika uaniaji au kinyang'anyiro hiki cha kaunti ya Makueni. Kwa sasa tunaarifiwa kuwa kuna mahala ambapo katika TV zenu basi mnaweza kuona kuwa Mutula Kilonzo Junior basi ndio anaongoza katika wadhifa huo seneta. Zubeda, basi tuliweza kutembea katika mahala tofauti, tuliweza kutembea katika maeneo bunge yote 6 kumwona Kilome, mbunge wa zamani wa Kilome Harun Mwau pia akiweza kupiga kura yake leo na kugusia kuwa atawasilisha kesi mahakamani kupinga vile ambavyo tume huru ya IEBC iliweza kuweka nembo yake, nembo ya Mutula Kilonzo Junior ambayo ilikuwa wazi na bayana ikilinganishwa na nembo tofauti ikiwemo nembo yake. Na mahala hapa ambapo ndio hesabu ya kura inaendelea. Nyuma yangu basi kuna ubao ambao unadhihirisha bayana jinsi shughuli nzima inavyoendelea katika tume huru ya IEBC. Imekariri kuwa ifikapo kesho basi matokeo halisi au matokeo yote yatakuwa katika eneo hili. Naam, kwako Zubeda.
Naam, shukran sana Hussein Mohamed. Tutazidi kuwasiliana nawe utupe zaidi matokeo kuambatana na uchaguzi huo wa kaunti ya Makueni. Wageni wangu, IEBC imekuwa ikimulikwa sana tangu utaratibu au mchakato wa kinyang'anyiro hiki ulipoanza. Huu ulikuwa mtihani kwao, wameupita mtihani huo.
Tuanzie hapo pa John Harun Mwau pa Nembo. Ni jambo ambalo liliweza kufikishwa mahakamani juzi na tukaona kuwa mahakama ilichukua uamuzi wake, na ni uamuzi ambao vile alivyoeleza huyo Jaji Mwongo kwa ungeweza kuliweka taifa katika mchanganyiko wa kikatiba. Na pia wakati huo huo tunamjua John Harun Mwau huwa na sura tofauti tu na ile ya mtu kama Mutula Kilonzo. Yeye huwa na ndevu zake nyingi tu ambazo sifikirii kuwa katika hayo mambo huenda zikawa zinafanana vibaya au kuwa wanafanana na Mutula Kilonzo, lakini hayo tutawaachia wanasheria.
Naam.
Lakini wakati huu ni wakati wa IEBC kujaribu kujinusuru kwa sababu sifa yake imeweza kuchukua dosari, na ni wakati ambapo lazima wasimamie na kushughulikia huu uchaguzi kwa njia ambayo wakati watakapokuwa wamemaliza na kupeana yale matangazo ya mwisho hayatazua utata kuambatana na utendaji wao wa kazi.
Naam. Naam. Labda tukienda nyuma kidogo tukumbuka tangu Kethi Kilonzo alipopatiwa cheti na ikabainika kwamba hakuwa amesajiliwa kuwa mpiga kura, ndipo wengi walipoteza imani na IEBC. Je, wewe unahisi vipi daktari kwamba wana kibarua kikubwa kuweza kujinasua ama kuleta ile imani ya Wakenya kuambatana na tume hiyo?
Mi naweza sema kwamba inawezekana IEBC shauri sasa changamoto wanazo sio asiuzu sana na mambo ya usajili kwa sasa. Kwa hivyo tuliona kwamba Mutula Kilonzo Junior alikuwa amesajiliwa sawa sawa, alikuwa amepiga kura kule kwao. Tunaona kwamba wanaweza kujinusuru kwa sababu wameonyesha kwamba kama yale yalikuwa ni makosa mengine ambayo wameyatenda tangu wakati mahakama ilitoa uamuzi yamekuwa ni ya haki. Pia upande mwingine wa kuangalia ni vile walipeleka wameshughulikia mambo ya kusafirisha makaratasi ya uchaguzi na mambo yote ya kupanga uchaguzi. Inaonekana kwamba kumeenda taratibu, na kwa hivyo IEBC imedhihirisha kwamba wanaweza kufanya hii kazi sawa sawa, ama wamefanya hii kazi sawa sawa na wanaweza kujinusuru pia. Tumeona vile matokeo yanaendelea kuonekana katika mitandao ni yako tu vizuri, yanaendelea kuingia, yanaendelea kutiririka, ni kama natural, ni kama yanaendelea kutoka sawa sawa. Kwa hivyo hata matangazo ya mwisho wakiyatangaza sawa sawa, pia itaonyesha kwamba IEBC wamefanya kazi nzuri Makueni, watakuwa wamejinusuru na waonyeshe mfano mwema katika chaguzi zingine zinaweza kutokea hapo mbeleni.
Naam. Naam.
Hawatapoteza kila kitu.
Sam, shukran sana Barak Muluka kwa muda wako na shukran sana Daktari
Asante sana.
Karibu, karibu.
Bosire. Tukutane tena Ijumaa ijayo kwa mengi zaidi kuambatana na bunge lako. Lakini tutazidi kuchambua swala hili kila siku, hivyo nikikupigia simu kesho usikose kuchukua simu yangu.